بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فهذا رسالة يا شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، فضل الإسلام. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. باب فضل الإسلام. وقول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقوله تعالى: قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فإن الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتاب التوحيد وكتاب أصول الإيمان وكتاب فضل الإسلام وكتاب الكبائر درج على ما درج عليه المحدثون في أنه في هذه الكتب يأتي بالتراجم ويسوق بعدها الآيات والأحاديث. سمع شيخ الفوزان حفظه الله، شيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله katika kitabu Tauhid na kitabu Usul al-Iman na kitabu Fadl al-Islam na kitabu Al-Kabair amejilazimisha wale yale ambayo wanajilazimisha maulama wa hadithi kwamba katika vitabu hivi yati bitarajum, kwanza analeta tarajum anawin, halafu analeta baada yake aya na hadithi. Fahuwa yati bitarjama allati tatadhammanu ma tufiduhu an-nusus allati yasuquha ba'daha. Yeye analeta tarjama, unwan ya mlango ambayo hukusanya yale mambo ambayo nususi zile za ayat na hadith zinayafahamisha zile nususi anazozileta baada ya tarjama hizi. Wa hadhihi tariqatul muhaddithin, hii ndiyo njia ya maulama wa hadithi kalimam al-Bukhari wa ghairihi. Al-Imam al-Bukhari pia anafanya hivyo hivyo, analeta tarjama unwan ya mlango, halafu analeta hadithi zinazohusiana na mlango ule. Walidhalika yaqulu ulama fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi, fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi. Ile kuleta tarajum Bukhari ndiyo kuonesha kwamba yeye ni mwanachuoni wa fiqh. Fiqhu al-Bukhari, ilmu ya Bukhari inaonekana katika tarajum zake anazozileta. Fahuwa la yati bikalamin min indihi, yeye haleti maneno kutokana na yeye mwenyewe. Wa innama yati bima dalla alayhi alkitabu wassunnah wa aqwalu salafi salih, isipokuwa analeta yale ambayo imefahamisha kwa hayo kitabu Qur'ani na hadithi na maneno ya watu wema waliopita. La kama yaquluhu a'dauhu, si kama wanavyosema maadui wake, innahu ata bimadhhabin khamisin yusammunahu almadhhab alwahabi, si kama wanavyosema maadui wa Sheikhul Islam kwamba ameleta madhehebu ya tano wanaoiita madhhab ya Wahabi. Hii ni tamfiran anhu wa an da'watihi, ni kwa ajili ya kumkimbia na kuikimbia dawa yake. Hakuna madhehebu ya tano, hakuna madhehebu inayoitwa Alwahabi wala Alwasabi wala Aljami wala Alalbani. Hakuna madhehebu yao. Madhehebu ni hizi hizi tu nne zinazojulikana katika Uislamu. Kwa hiyo wanaita hii ni madhehebu ya tano, wanaita madhhabu ya Wahabi kwa ajili ya kukataa da'wa hii ya haq. Qala Sheikh Al-Fawzan, waqad kana alimun min ulamai al-Hind kullama faragha min darsihi rafa'a yadayhi waja'ala yad'u ala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Anasema kulikuweko na mwanawachuoni mmoja katika maulamaa wa India huko, kila anapomaliza darsa yake huinua mikono yake, wajaala yad'u ala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akawa anamwapiza shari huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kila anapomaliza darsa anamwapiza shari huyu Sheikh al-Islam. Fasami'ahu ba'dhu an-nasihin, baadhi ya wenye kunasihi wakamsikia yule mwanawachuoni yule wa Kihindi. Fajaa ala muallafi Sheikh, akaja na kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabi Tauhid. Wanazaa ghilafahu alladhi fihi ismu Sheikh, akaliondoa lile jalada lake lile la juu ambalo lina jina la Sheikh kama hili, akalitoa hili, ikabaki ni hizi safahati tu za kitabu. Waqaddamahu ilayhi yasaluhu, halafu akampa na kumuuliza, man huwa muallifu hadha alkitab, nani aliyetunga kitabu hiki? Fataamalahu dhalika alalim, akafikiria yule mwanachuoni. Wajaa min alghadi, akaja kesho yake. Waqala lirrajuli alladhi qaddamahu ilayhi, akamwambia yule mtu aliyempa kitabu kile, akamwambia hadha min muallafati al-Imam al-Bukhari, hii ni katika vitabu alivyovitunga al-Imam al-Bukhari, sababu hakuna hili, alitoa yule bwana. Faradda ar-rajul ghilafahu alayhi, yule mtu akarejesha hili jalada lake. Waqala lahu hadha huwa ibnu Abdul Wahhab alladhi tad'u alayhi, aliyetunga kitabu hiki ni huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye wewe unamwapiza shari kila siku, ni huyu ndo aliyekitunga. Fanadima alalim, yule mwanachuoni wa Kihindi akajuta. Wajaala yad'u lisheikh Muhammad ba'da kulli darsin, akawa sasa anamuombea kheri Sheikh Muhammad Sheikhul Islam baada ya kila darsa. Hamjafahamu? Ha? Hamjafahamu? Naam? Aiwa. Kwa hiyo lile jina lilikuwa limemtia akilini kwamba huyu ni mtu mbaya bila kuangalia yaliyomo ndani yake. Sasa alipopewa hakuna jina kile kitabu Tauhid, hakuna ili jina lake. Alipopewa akasema huu ni Imam al-Bukhari tu aliyetunga kitabu hiki, kumbe ni Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo badala ya kumwapiza shari ikawa amuombea kheri na kujuta kwa nini alimwapiza shari, kumbe maneno aliyoyaandika ni ya haki.
Kwa hiyo ndio hawa mubtadia wa sasa, Wahabi Wahabi, mawahabi mawahabi. Ha? Sasa watu wasiojua hili jina linaona kwamba ni mtu mbaya sana. Ha? Ni watu wabaya sana mawahabi. Kumbe la sivyo, ndio watu wa sunna, ndio watu wa haki. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa huwa fi hadha al-kitab bayyana awalan usul al-iman thumma fadla al-islam. Na yeye katika kitabu hiki kwanza ameweka wazi misingi ya imani, kisha akaweka wazi fadla za Uislamu. Wadhalik lianna ad-dina yatakawanu min thalathi maratib, sababu dini hii inafanyika kutokana na maratib tano, daraja tatu. Yatakawanu min thalathi maratib, dini hii inafanyika kutokana na daraja tatu. Almartabatu alula alislam, almartabatu athaniya aliman, almartabatu athalitha alihsan. Hizi zinaitwa maratibu din. Maratibu din thalatha: alislam, aliman, alihsan. Kama jaa fi hadithi Abi Huraira qal كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس فأتاه جبريل فقال ما الإيمان؟ قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, anasema alikuwa Mtume sallam ni mwenye kudhihiri kwa watu siku moja, akamjia Jibril na kumwambia na kumuuliza nini iman? Qal, Mtume akajibu al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa biliqaihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'th. Imani ni kumwamini Allah na malaika wake na kuamini kukutana naye na kuamini mitume wake pia na kuamini kufufuliwa. Qala mal islam, Jibril akauliza tena nini Uislamu? Qal, Mtume akasema al-islamu an ta'budu Allah wa la tushrika bih wa tuqima as-salah wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa wa tasuma Ramadhan. Uislamu ni kumwabudu Allah na kutomshirikisha na yeye chochote na kusimamisha sala na kutekeleza zaka za faradhi na kufunga Ramadhani. Qala mal ihsan, Jibrili akamuuliza tena nini ihsan? Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Ihsan ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama humuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Ila akhir alhadith. Qala fahadhihi maratibu ddin, hizi ndiyo maratib za dini. Almartabatu alula alislam, thumma fawqaha aliman, thumma fawqaha alihsan. Martaba ya kwanza ni Uislamu, kisha juu yake ni iman, kisha juu yake ni ihsan. Kwa hiyo daraja ya juu kabisa ni al-ihsan, thumma al-iman, thumma al-islam. Fahuwa rahimahullah arada an yubayyina al-islama wal-iman fi hadha al-kitab usul al-iman. Sheikh rahimahullah anakusudia kuweka wazi Uislamu na imani katika kitabu hiki, misingi ya imani. والباب الأول من هذا الكتاب، من أبواب هذا الكتاب، هو باب فضل الإسلام، ثم أتبعه بأبواب أخرى. Mlango wa kwanza katika milango ya kitabu hiki ni babu fadli lislam, mlango wa kuelezea fadla za Uislamu, kisha akaufuatia mlango huo biabwabin ukhra, kwa milango mingine, mithla babi wujubi lislam, Wa babi tafsiri al-Islam wama yukhriju min al-Islam. Wa qawlu Allah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anamwambia mtume wake, leo nimekukamilishieni dini yenu na nikakutimizieni neema zangu na nikaridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, lamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqifan fi Arafa fi hijjati al-wada' nazalat alayhi hadhihi al-aya. Alipokuwa Mtume sallam ni mwenye kusimama pale Arafa katika hijjatul wada, ikashuka kwake aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala Sheikh, wa hiya min akhir ma nazala ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min al-Quran al-Karim, au hiya akhiru ma nazala. Sema hii ni katika aya za mwisho zilizoshuka kwa Mtume SAW sallam katika Qur'ani tukufu, au ndiyo aya ya mwisho iliyoshuka. Hii ni moja katika akwali za maulama, lakini kuna kauli nyingine mukhalifu wa hii kwamba akhiru ma nazala min alquran ni ipi? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. La, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, akhiruha aywa, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamuna. Aywa. Kwa hiyo kuna ikhtilaf baina maulama, ni aya gani ya mwisho, ni aya gani ya mwisho iliyoshuka katika Qur'ani. Qala Sheikh, li'annahu asha ba'daha muddatan yasira. Anasema ni aya hii al-yawma akmaltu lakum mpaka mwisho wake, sababu mtume aliishi baada ya hii muda mchache, takriban siku 80 kama wanavyosema baadhi ya maulama kwamba mtume baada ya aya hii aliishi takriban siku 80 kisha akafariki. Baada arrajaa ila almadina baada alhajj, baada ya kurudi Madina baada ya haji akafariki. Fadalla hadha ala anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma tuwfiya hatta akmala Allahu bihi ad-din. Hii inafahamisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufariki mpaka Allah akamkamilishia dini hii. Alipokufa Mtume tayari dini imekamilika, haijapungua kitu. Hakuna kitu ambacho ilikuwa kimebakia baada ya Mtume kufariki, tayari dini na vitu vyote vimekamilika. Wa fi hadha raddun ala almubtadi'a alladhina yuhdithuna ashya'a wa yansibunaha ila ad-din wa laysat minhu. Katika hili kuna kuwarudi hao wazushi ambao wanazusha mambo na kuyanasibisha kwenye dini na mambo hayo hayako katika dini. Fa ayyuma insani yati biziyadatin fi ddin fahiya marduda, mtu yoyote anayeleta ziada katika dini, ziada hiyo itakataliwa. Kama fi hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kadhalik wa fihi raddun ala alladhina yantaqisuna alislam, pia katika hili kuna kuwarudi wale wanaopunguza Uislamu. Wayaquluna innahu la yasluhu likulli zamanin wa makan, wanasema kwamba Uislamu hausilihi, haufai kwa kila zama na kila mahali, wanasema hivyo.
Mithla ma yunadi bihi al'an alladhina yaqulun inna al-islama liajyalin madat, kama hao wanaosema kwamba Uislamu ni walile watu waliopita, umma zile zilizopita tu, walifatratin madat, na kwa kipindi kilichopita. Fala yasluhu li akhiri zaman, Uislamu hausilihi kwa mwisho wa zama, ni zile zile zama zilizopita tu ndio wakati ambao Uislamu unafaa zama zile. Ma anna qawlahu ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum yadullu ala annahu salihun likulli zamanin wa makan. Hii inafahamisha kwamba Uislamu ni salih kwa kila zama na mahali. Hakuna kwamba kuna wakati Uislamu haufai, Uislamu kuna wakati mwingine wafaa, zama nyingine Uislamu unafaa, zama nyingine haufai. Hakuna hivyo. Qala wa idha qasurat afhamu ba'dhi an-nasi an fahmi al-islam fal'aibu laysa fi al-islam innama al-aibu fi fahmihim lahu. Wa idha qasurat afhamu ba'dhi an-nas an fahmi al-islam, zikiwa fupi fahamu za baadhi ya watu kuufahamu Uislamu, aibu haiko katika Uislamu, aibu iko katika fahamu zao hizo. Sawa. Wa idha qasurat afhamu ba'dhi an-nasi an fahmi al-islam fal'aibu laysa fil islam innama al-aibu fi fahmihim lahu. Zikiwa fupi fahamu za watu kuufahamu Uislamu, sasa aibu iko katika fahamu zao, aibu haiko katika Uislamu. Na aibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Fahimu? Kwa hiyo aibu iko katika fahamu zao, aibu haiko katika Uislamu. Wa illa faddinu kamil wa shamil limasalihi libadi ila an taquma saa. Vinginevyo ni kwamba dini hii ni kamili na dini imekusanya maslahi ya watu wote mpaka kisimame kiyama. Sawa sawa, eh? Faddinu hadha shamil wa salihun likulli zamanin wa makan, bal kama qala al-Imamu Malik la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. La yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Na la shakka anna awwala hadhihi al-umma kana afdal, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hiyo si kweli kwamba Uislamu ni wakati ule tu, kwamba Uislamu unafaa kwa wakati ule peke yake, wakati huu haufai Uislamu. Qawluhu wa atmamtu alaykum ni'mati bihadha ad-din, nimekukamilishieni neema zangu kwa dini hii. Fahadha ad-dinu huwa a'dhamu ni'matin an'amahu Allahu biha 'ala al-bashariyya, dini hii ya Uislamu ndiyo neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemeshea watu. Lakin man qabila hadhihi an-ni'ma istafada minha, lakini mwenye kuikubali neema hii ndiye atakayepata faida kwa neema hii. Wa man lam yaqbalha fa ithmuhu wa dararuhu alayhi, asiyeikubali neema hii ya Uislamu madhambi yake na madhara yake ni juu yake. Liannahu huwa alladhi rafadha hadhihi an-ni'ma, sababu yeye ndiye aliyetupilia mbali neema hii. Kwa hiyo mwenye kuikubali neema hii ndiye atakayepata faida kwa neema hii ya Uislamu. Anayekataa basi madhara yake na madhambi yake yatamshukia mwenyewe. Thumma qala jalla fi ulah wa raditu lakumul islama dina, nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki.
Alislamu huwa ad-dinu alladhi qala Allahu fihi awwala hadhihi al-aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Uislamu ndio dini ambayo Allah amesema katika mwanzo wa aya hii kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu. Fallahu subhanahu wa ta'ala akmalahu wa radiyahu li nafsihi wa radiyahu liibadihi. Allah azza wa jalla ameikamilisha dini hii na akairidhia kwa nafsi yake, pia akairidhia kwa waja wake. Wala yarda dinan siwah, wala Allah haridhii dini nyingine isiyokuwa hii. Qala ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Fasairu al-adyan ba'da maji'i dini Muhammadin kan-nasraniyya wal-yahudiyya kulluha batila la yardaha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasairu al-adyan, dini zote baada ya kuja dini hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Ukristo na Uyahudi, dini zote hizo ni batila, haziridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Anayetaka isiyokuwa dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini yake haitakubaliwa kwa mtu huyo, na yeye akhira atakuwa katika wenye kupata hasara. Qala Sheikh hafidhahullah, fa fi hataini alayataini raddun ala alladhina yaquluna min ahli zamanina inna al-adyana ath-thalatha al-yahudiyya wan-nasraniyya wal-islama kulluha haqqun. Aya hii ni kuwarudi wale wanaosema katika watu wa hizi zama zetu kwamba dini ni tatu, dini ni tatu, Uyahudi na Ukristo na Uislamu, zote hizi ni dini za haki. Wa kulluha tusilu ila Allah, na zote hizi zinafikisha kwa Allah. Fahadha kadhibun waftira, huu ni urongo, huu ni urongo na kuzua. Falaisa hunaka dinu haqqin ba'da majii hadha ad-din illa al-islam, hakuna dini ya haki baada ya kuja dini hii isipokuwa Uislamu pekee ndiyo dini ya haki. Fabada bi'thati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa majii al-islam nusikhat al-yahudiyyah wan-nasraniyya, baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja huu Uislamu, zikanasikhiwa ukanasikhiwa Uyahudi na Ukristo ukafutwa. Fasairu al-adyan imma muharrafun wa mubaddalun wa imma mansukhun wa muntahin ajaluhu, wa muntahin ajaluhu. Asema dini zote imma muharrafun wa mubaddalun, ima zenye kubadilishwa, wa imma mansukhun, na ima ni zenye kunasikhiwa, wa muntahin ajaluhu, na muda wake umemalizika. Umemalizika muda wa Uyahudi, umemalizika muda wa Ukristo, muda huu ni wa Uislamu. Baada ya kuja Uislamu, baada ya kuja Mtume sallam, dini zote za nyuma ni mansukha. Qala falam yabqa dinun yardahu Allah illa alislam, haikubakia dini yoyote ambayo Allah anairidhia isipokuwa Uislamu. Sawa eh? Kwa hiyo msemo huu kwamba dini zote ni za haki si wa kweli. Ni dini hizi ni dini ha? Lakini kwa sasa dini ya haki ni ya Uislamu, hizi nyingine zote ni za batil, sababu ni mansukha. Dini ya Uyahudi, dini ya Ukristo, baada ya kuja Uislamu dini hizo ni mansukha, imebaki ni dini ya Uislamu peke yake. Falam yabqa dinun yardahu Allah illa alislam, faman arada dukhula aljanna falyatamassak bihadha alislam, kwa anayetaka kuingia peponi na ashikamane na huu Uislamu.
Waman arada dinan ghairahu falaysa lahu illa an-nar, anayetaka dini nyingine isiyo Uislamu huyo hana isipokuwa moto. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Waman arada dinan ghairahu falaysa lahu illa an-nar li'annahu rafadha dina Allah alladhi radiyahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi. Anayetaka dini nyingine isiyokuwa hii ya Uislamu huyo hana isipokuwa moto, kwa sababu ameikataa dini ya Allah aliyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Falyahudiya ghairu almuharrafa allati hiya dinu Musa alayhi salam kanat fi waqtiha dinan sahihan maqbula. Uyahudi kabla ya kubadilishwa, ambayo ni dini ya Nabii Musa alayhi salam, katika wakati wake Uyahudi ilikuwa ni dini sahihi inayokubaliwa. Wakadhalika an-Nasraniya ghairu al-muharrafa, vile vile Ukristo ambao haujabadilishwa ilikuwa ni dini sahihi. Lakin baada majii al-Islam nusikhat, lakini baada ya kuja Uislamu Uyahudi umenasikhiwa na Ukristo umenasikhiwa. Walam yabqa illa al-Islam, haukubakia isipokuwa Uislamu peke yake. Walwajib ittiba'u ma amara Allahu bihi fi kulli zamanin wa fi kulli makan, na wajib ni kufuata aliyoamrisha Allah katika kila zama na katika kila mahali. Waqad amara Allahu biittiba'i al-Islam, na Allah ameamrisha kufuata Uislamu. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa huruma. Qul ati'u Allah war rasul, sema mtiini Allah na mtume. Fa in tawallaw, wakikataa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah hawapendi makafiri. Kwa hiyo dini zote zilizopita ni mansukha, iliyobaki ni dini ya Uislamu peke yake. Lakini mwanzo zilikuwa ni dini sahihi ha? Kabla ya kuja Uislamu, Uyahudi ulikuwapo, Ukristo ulikuwapo, ni dini sahihan makbulan. Lakini baada ya kuja Uislamu hizi zimenasikhiwa, na ndiyo maana Nabii Isa alayhi salam atakaposhuka atakuja kufanya da'wa hii ya sheria hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kuja kulingania kwenye Taurati na Injili ha? Hata kuja kulingania Injili Nabii Isa, atakuja kulingania hii Quran na sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.